Sasa swala linakuja, hawa mashia wa kawaida waliolinganiwa kwa vitabu vya Kiswahili, wakapewa vitabu vya Kiswahili au vitabu vya Kiarabu vya waandishi wa sasa kama wakina Sayyid Ni'mat, kama vile kina As-Sayyid Sharafuddin Abdul Hussein Al-Musawi, au wakina Dr. Muhammad Tijani Samawi, kina Murtadha Al-Askari, wakina Jaafar As-Subhani, kina Ahmed Mustafa Yaqub na wengineo katika waandishi wao wa sasa, yani wa karne hizi. Maana kuna ambao wamekufa miaka ya 70, wengine miaka ya 60, wengine bado wako hai mpaka leo. Sasa wale mashia walioingia ushia kwa kusoma vitabu hivi hawawezi kulijua suala hili, ila kama watakuwa wamefanya utafiti wa kina katika mambo haya. Lakini kama wao walisoma vitabu hivi, kwa hiyo jiulize, ulipokuwa Shia na ukaukubali ushia, uliingia ndani ukavisoma vitabu vyao vya kutegemewa, kuanzia Al-Kafi, Tahdhibu al-Ahkam, Al-Istibsar, Man la yahdhuruhu al-Faqih, Tafsir al-Qummi, Al-Anwar an-Nu'maniyya, Basair ad-Darajat, Tafsir as-Safi, Tafsir al-Ayyash, na tafsiri zao nyingine Majma'u al-Bayan, na nyinginezo katika tafsiri zao kubwa kubwa na vitabu vyao vya hadithi, Mir'atul Uqul, Biharul Anwar, Minhajul Baraa na vinginevyo. Je, ulijaribu kuvipitia vitabu hivi ukayaangalia masala moja baada ya nyingine katika mambo ya itikadi, au ulitosheka na yale yaliyoandikwa na Dr. Muhammad Tijani Samawi, Abdullah Nasir, Omar Juma Mayunga na Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, Muhammad bin Hussein Fadlullah na wengineo katika wanawachuoni kina Al-Antaki na wengineo katika wanawachuoni wa Kishia, au Abul Qasim Al-Khoi Al-Musawi, Ayatullah Sistan, Ayatullah Shirazi na wengineo. Je, umetosheka na vitabu hivi au ulizama ukenda ndani zaidi ukawaangalia waliotangulia nini wanachokisema kuhusu Ushia? Sasa kama hukufanya hivyo, ukiambiwa kwamba haya ni makosa, utajuaje wewe? Kwa hiyo mashia hawa kawaida hawastahiki kulalamika kwamba hilo halipo kabisa. Umejuaje kama halipo kabisa na vitabu huna? Ulijuaje kwamba halipo kabisa na wewe hukusoma? Na hali ya kuwa mashia wana msingi mkubwa wa taqiya, taqiya ambayo wanaiamini kwamba, labda tuielezee taqiya kwa mujibu anavyosema Mayunga, kwa sababu ni jambo la Kiswahili na huyu ni mwandishi wa Kishia, lakini wakina Al-Mufid na wengineo pia wamelieleza kama anavyoeleza Mayunga. Anasema katika tafsiri yake ambayo inaitwa Kitabu Mubin. Hii ni tafsiri ya Omari Jumaa Mayunga ambaye ameamua kubadilisha jina baada ya kutashayya kwa kujiita Ali. Na hili pia lina maelezo kutoka kwenye jina, kutoka kwenye usunni na jina la Umar na kuingia kwenye ushia kwa jina la Ali. Maana kuna vitabu vyake hapa tuko navyo vya zamani kama hiki Tarikhi ya Kiislamu, alikuwa akiandika jina na Omari Jumaa Mayunga, na huku nyuma anaweka picha yake, tumesahau kuifuta. Huyu hapa Omari Jumaa Mayunga. Lakini alipoingia ndani kabisa katika ushia na baada ya kukolewa na ushia akaja na jina la Ali Jumaa Mayunga, amekuja na jina hili. Sasa mimi sio katika kuzungumzia jina na kumzungumzia mtu binafsi, pamoja kwamba katika hili pia kuna masuala ya kiitikadi ambayo wako nayo, lakini tuangalie takia ni nini. Wao wanasema takia katika ukurasa wa 137 wa tafsiri hii. Hii ni chapa ya pili iliyochapishwa na taasisi ya Ansarian kwa ajili ya kuchapisha na kusambaza Qum. Imechapishwa Qum, Iran, barabara ya Shuhada, uchochoro namba 22, PO Box namba 187. Simu hiyo hapa ameitaja na website yao pia ameitaja, ndiyo iliyochapisha kitabu hiki. Ina maana kitabu kinatoka huko huko Mwenyewe asema taqiya ni kuificha imani ndani ya moyo. Taqiya ni kuificha imani ndani ya moyo na kutamka yaliyo kinyume na hayo. Kwa mfano sasa, wewe ni msunni, Shia amekujia anataka kuingiza wewe katika ushia wake, ukamwambia lakini nyinyi muamini kwamba Qur'ani imepotoshwa, imepunguzwa. Kwa msingi wa takia atakwambia hapana, sisi hatusemi hivyo. Tutasema aliyesema kwamba Qur'ani imepotoshwa na kupunguzwa ni kafiri. Haya anayatamka kwa nini? Kwa kinywa chake na mdomo wake na ulimi wake, lakini anayaficha aliyomo ndani ya nini? Yanaficha yaliyomo ndani ya moyo wake. Ina maana yale anayotamka ni tofauti na anayoitakidi, kwa sababu takia ni kuficha imani ndani ya moyo na kutamka yaliyo kinyume na hayo. Hiyo ndio takia. Sasa mtu anaweza kusema lakini ni mlango umefunguliwa katika Uislamu kwa dharura. Wao Shia wanasema si dharura. Ukurasa wa 138 anasema takia si dharura tu kwa Muislamu. Mayunga anasema hivi, takia si dharura tu kwa Muislamu, bali ni ngazi inayomfikisha katika nafasi ya uumini mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba kila atakapozungumza kwa kutumia takia ndivyo atakapopandishwa daraja ya uumini mbele ya Allah. Sasa wewe unadhania atakapokuja kwako wewe kukufikishia ujumbe wake, atayazungumza yaliyomo ndani ya moyo wake au atazungumza yaliyo kinyume na moyo wake ili apate daraja ya uumini mbele ya Allah? Bila shaka atayazungumza yaliyo kinyume na yaliyomo ndani ya moyo wake ili apandishwe daraja ya uumini mbele ya Mwenyezi Mungu. Pia asifedheke, kwa sababu kweli akijua kwamba wewe waitakidi kuwa imani yako ni Qur'ani imepunguzwa, bila shaka hakuna Muislamu anayeweza kuwakubalia hilo. Sasa Waislamu wengi wamefuatwa kwa njia hiyo. Akapewa kitabu hiki, akapewa kitabu kile, akapewa CD hii, akapewa kanda ile, kasikilize hii, kasikilize ile, lakini bado haujakuwa ni utafiti katika suala la dini. Bado haujakuwa ni utafiti katika suala la dini. Ukajisifu nimefuatilia nikaona kwamba hii ndiyo haki. Ulifuatilia wapi? Wapi na wapi ulifuatilia ukaona kwamba hili ni sahihi? Na uliamini vipi kwamba hapo hukudanganywa na takia imetumika? Kwa hiyo inabidi uwe makini. Sisi tushatoa msingi wa kwanza kwamba wao wanavyoitakidi haiwezekani tukawa kitu kimoja, kwa sababu Mungu tunayemwamini sisi ambaye mtume wake ni Muhammad na khalifa wa mtume wake ni Abu Bakari, wao si Mungu wao. Sasa tunaungana vipi hapo?